Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, uko nami kwa nusu saa kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Ombi la mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga la kutaka kura za Agosti 9 zibatilishwe limeendelea kusikilizwa kwa siku ya tatu katika mahakama ya juu. Rais Joe Biden alitumia neno demokrasia mara kadhaa katika hotuba yake kwa kile alichokiona ni jambo hatari ambalo Marekani inakabiliwa nalo kwa sababu ya Republican wanaomuunga mkono rais wa zamani Donald Trump, akibainisha vitisho vya demokrasia ya Marekani. Naam, tunaanza taarifa zetu tukielekea huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba ombi la mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga la kutaka kura za Agosti 9 zibatilishwe limeendelea kwa siku ya tatu katika mahakama ya juu. Leo ilikuwa nafasi ya mawakili wanaowakilisha walalamishi kutoa mawasilisho yao, huku mawakili wa Raila wakiongozwa na James Orengo wakichukua muda kuithibitishia mahakama kuwa uchaguzi wa urais wa Agosti 9 ulikumbwa na dosari kubwa. Wakili wa upande wa Azimio Julie Soweto alionyesha mahakama kwa njia ya video jinsi raia wa Venezuela Jose Camargo alivyoingilia uchaguzi wa Kenya. Kwa upande wake, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupitia mawakili wake wamekanusha madai ya kuhusika kwa raia huyo wa Venezuela ambaye jina lake limenaswa kwenye form 34A iliyobadilishwa kwenye tovuti ya umma. Kulingana na bodi ya uchaguzi inayowakilishwa na wakili Mahat Somane, alisema kuwa watatu hao walipewa tu ufikiaji mdogo na uliosimamiwa kwa seva. Somane ni mmoja wa mawakili wengi wanaomwakilisha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika ombi linaloendelea la urais lililowasilishwa na Raila Odinga kupinga matokeo ya kura za rais. Ikiwa ni siku ya tatu tangu kuanza kwa kesi ya uchaguzi wa rais nchini Kenya, mawakili wa upande wa malalamishi na mawakili wa upande wa kujibu leo walikuwa pia wakijibu maswali ambayo yaliibuliwa na majaji 7 wa mahakama ya juu. Tukitoka hapo Kenya turejea hapa Marekani ambapo Rais Joe Biden alitumia neno demokrasia mara kadhaa katika hotuba yake iliyokuwa na hisia kwa kile alichokiona ni jambo hatari sana ambalo Marekani inakabiliwa nalo kwa sababu ya Warepublican wanaomuunga mkono rais wa zamani Donald Trump, akibainisha vitisho vya demokrasia ya Marekani. Biden alielezea bayana nani anadhani anahusika na hilo. Hadija Riami anasoma ripoti ya Anita Powell.
Marekani iko katika kipindi hatari sana, Rais Joe Biden anaamini, akielekeza lawama kwa mtu mmoja.
There's no question.
Hakuna swali kwamba chama cha Republican hivi leo kinatawaliwa na kusukumwa na Donald Trump na wa Republican wanaojiita MAGA. Hilo ndiyo tishio la nchi yetu.
Biden alizungumza kwa dakika 25 akisema neno moja sio chini ya mara 25, nalo ni demokrasia. Alitumia neno hilo dhidi ya Warepublican walioelemea kwa Trump ambao walikuwa wakiunga mkono madai ya Trump yasiyo ya kweli kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa, ambao wanajitahidi kukandamiza wapiga kura katika majimbo muhimu na ambao walishiriki au kushawishi jaribio la uasi katika jengo la Capitol Januari 6 mwaka 2021. Lakini pia Biden alitumia neno hilo kuashiria kile anachoamini ni mustakabali mzuri wa baadaye kukiunga chama chake mkono ambacho hivi karibuni kilipata mafanikio na kujigamba huo ndio ushahidi.
We can choose a better path.
Tunaweza kuchagua njia ya kusonga mbele kuelekea siku za usoni, mbele yenye kujenga ndoto na matumaini, na sisi tuko katika njia hiyo ya kusonga mbele.
That path moving ahead.
Katika majibu ya kupinga hotuba hiyo, kiongozi wa Republican katika bunge Kevin McCarthy alimshutumu Biden kwa mgawanyiko.
When the president speaks tonight at Independence Hall,
Rais alipozungumza usiku kwenye Independence Hall, maneno ya kwanza yaliyotoka kinywani mwake ni vyema aombe msamaha kwa kukashifu mamilioni ya Wamarekani kuwa ni wafashisti.
of Americans as fascists.
Hii ni ziara ya pili ya Biden katika jimbo muhimu sana wiki hii. Pennsylvania ni jimbo lenye ushindani na la mapambano kati ya Wademokrat wa Biden na Warepublican wa Trump katika uchaguzi wa katikati ya muhula baadaye mwaka huu.
Mapema jana msemaji wa White House Karine Jean-Pierre alisisitiza kuwa ilikuwa ni zaidi ya hotuba.
It's about the fundamental struggle.
Ni kuhusu mapambano ya kimsingi kote ulimwenguni kati ya utawala wa kiimla na demokrasia na jinsi demokrasia ilivyo msingi muhimu kwa nchi hii kusonga mbele.
Wachambuzi wanahoji hilo wakati ushindi wa karibuni wa Biden katika sheria na vipaumbele vinavyoingiliana na ujumbe wa hotuba yake.
We're beginning to see
Tunaanza kuona masuala gani ambayo Wademokrati wanayaona kuwa ni fursa nzuri.
guns are one, democracy is another.
Bunduki ni mojawapo, demokrasia ni jingine.
And it's interesting too that he didn't do much
Inafurahisha pia kwamba hakuelezea zaidi swala la kisheria katika hayo, na bado hayo ndiyo aliyezungumzia, lakini sio kwa jicho la kupitisha sera hivi sasa, lakini kwa jicho la kuelekea kuwepo na mabadiliko katika bunge.
he's talking about, passing policy now, reshaping the composition of Congress.
Wanahistoria ambao wanafuatilia matamshi ya rais wanasema sauti ya Biden ilionekana imebadilika kuelekea upigaji kura wa mwezi Novemba, wakati muda huo ukiwa unakaribia.
Naamini kuwa matamshi makali kutoka kwa rais na Wademokrat wengine yanafanya kazi. Kuna ushahidi kwamba wapiga kura huru, sio wapiga kura wa Trump, wapiga kura wengi huru, hasa wanawake, hata katika majimbo ya conservative kama vile Texas na Kansas, wamechoshwa na uingiliaji kati wa Republican. Na kweli kabisa wamechoshwa na habari za kuvunja sheria kulikofanywa na rais wa zamani. Habari nyingi kuhusu Trump zinawafanya Wademokrat waonekane vizuri.
Lakini jana usiku huko Philadelphia, rais alisema neno moja, kura mara 8, badala ya kuonyesha picha ya Amerika anayoiona yeye.
We are the United States of America, the United States of America. And may God protect our nation, and may God protect all those who stand watch over our democracy. God bless you all. Democracy. Thank you.
Ni upande gani utaibuka na ushindi wakati wa Marekani watakapotumia haki ya kidemokrasia mwezi Novemba? Khadija Riami, VOA, Washington.
Na ikiwa imesalia siku chache tu ili shule za msingi na sekondari zifunguliwe nchini DRC, bado hali imekuwa ngumu kwa raia wa kawaida ambao vifaa vya shule vimepanda bei ukilinganisha na siku za awali. Ukosekanaji wa viwanda vya ndani vya kuzalisha vifaa kama vile daftari, kuporomoka kwa uchumi na mahitaji mengine ni mojawapo ya sababu, pamoja na mgogoro wa kivita kati ya Ukraine na Russia. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Byobe Malenga, na taarifa kamili.
Buku, kalamu, uniform na hata vifaa vingine muhimu kwa watoto wa shule nchini DRC vimepanda bei ndani ya maduka na soko katika jiji kuu Kinshasa. Wazazi wamejawa na wasiwasi wakihofia kutokusoma kwa watoto wengine kutokana na hali ya uchumi.
Ba prix ya biloko en tout cas eza
Bei ya vifaa imekuwa ghali mno. Tunajaribu kununua kidogo kidogo, lakini kiukweli bei ni juu mno. Unafika sehemu unauliza ukitaka kupunguziwa na hawataki kupunguza bei, lakini tunalazimika kununua hivyo hivyo ili watoto waanze shule. Ikiwa kutakuwa na wale ambao watakosa, basi hatutakuwa na budi, maana vitu vimepanda bei mno.
Biloko ezali donc na ba prix moko très.
Vitu vimekuwa na bei ya kupitiliza. Daftari, uniform, kalamu, mifuko na vingine vyote vimepanda. Kama wazazi tunalia, hebu fikiria kwa mzazi ambaye ana watoto 8 mpaka 9, mwingine 10. Atapeleka shule nani aache nani? Nadhani ni kupeleka watoto shule kwa zamu tu.
Akotangisa banani seke banotanga lokola likelemba.
Japo vifaa vya shule angalau vipo katika maduka, lakini vingine vimekuwa haba na wafanyabiashara nao wamejikuta katika hatari. BBB Shemiej anasema kuwa hali hii inawaathiri pakubwa, akitaja sababu kubwa ni kudhorota kwa sarafu ya Kongo dhidi ya dola za Marekani. Kulingana na Wizara ya Elimu, shule za msingi na sekondari zitafungua milango yake kuanza Jumatatu hii ya Septemba 5 na takriban wanafunzi milioni 20 wanatarajiwa kurudi shuleni kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa, DRC.
Tuelekee Angola sasa. Chama kikubwa cha upinzani nchini Angola, UNITA, kimesema kimewasilisha changamoto ya kisheria dhidi ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa wiki iliyopita. Chama tawala MPLA kilichokuwepo madarakani tangu mwaka 1975 kilitangazwa mshindi wa kura licha ya idadi yake ya kura kupungua kidogo. Afisa wa juu wa UNITA Faustino Mumbika ameliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba malalamiko yaliwasilishwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya Alhamisi. UNITA ambacho kimepata kura nzuri ya uchaguzi ambayo haijawahi kupata kilisema uchaguzi huo uligubikwa na makosa.
Na maafisa wa serikali na kieneo wanahangaika kuwafikia dazani za watoto wahamiaji ambao wako peke yao baada ya polisi wa Houston kuwa na wasiwasi kuhusu mwenendo wa watoto wahamiaji ambao wameripotiwa kupotea katika mji wa Texas, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Marekani na barua pepe zilizotathminiwa na Reuters. Kesi hiyo imesisitiza changamoto ya utawala wa Rais Joe Biden ukiwa unakabiliwa na idadi kubwa ya rekodi za watoto ambao wanasafiri bila watu wazima wakiwasili kwenye mpaka wa kusini magharibi ambapo lazima waachiliwe na usalama na haraka kwa wafadhili nchini Marekani. Mapema kipindi hichi cha majira ya joto, afisa wa upelelezi wa polisi wa Houston alitahadharisha Wizara ya Afya na Huduma za Kibinadamu baada ya kugundua kile kinachoonekana kama mwenendo wa watoto wahamiaji waliopotea kutoka kwenye nyumba za wafadhili wao hapa Marekani, kulingana na afisa wa HHS ambaye alikataa kutambulishwa. HHS ni wizara ya serikali kuu ya Marekani ambayo inasimamia hifadhi na kuachiliwa watoto baada ya kuvuka mpaka wa Marekani na Mexico bila mzazi au mlezi halali. Hii ni VOA Swahili, kipindi hewani ni Duniani Leo, na Kenneth Bwire yuko tayari kutuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Watu 7 wamefariki na 23 kujeruhiwa kufuatia mapigano ya kijamii kusini mwa jimbo la Blue Nile, Sudani Kusini. Kamati ya usalama ya jimbo hilo imethibitisha tukio hilo ambalo linajiri wiki chache baada ya kutokea mapigano mengine makubwa. Mnamo mwezi Julai, watu 105 waliuawa na maelfu kuachwa bila makao kufuatia mapigano yaliyosababishwa na mzozo wa ardhi kati ya jamii za Hausa na Funji. Mapigano yalienea hadi katika jimbo jirani. Kamati hiyo imesema kwamba uchunguzi unaendelea kuhusu kilichosababisha mapigano bila kusema jamii zilizohusika. Amri ya watu kutotoka nyumbani kwao usiku imetolewa katika miji mikuu. Gavana wa Mississippi Tate Reeves amesema kwamba walinzi wa kitaifa 600 wanaendelea kutoa msaada kwa watu kutokana na uhaba wa maji katika mji wa Jackson. Wakazi wa Jackson wanakabiliwa na uhaba wa maji safi ya kunywa kufuatia mafuriko kutoka kwa mto Pearl na wametakiwa kuchemsha maji kabla ya kunywa. Reeves amesema kwamba uhaba wa maji umeathiri wakazi 150,000 na wengi hawawezi kuoga na hakuna maji ya kutumia katika vyoo. Watu 30,000 wanaoingia mjini humo kila siku kwa ajili ya kufanya kazi pia wanakabiliwa na uhaba wa maji. Meli iliyobeba nafaka kutoka Ukraine imeondolewa kwenye bandari ya Bosporus Istanbul baada ya kukwama. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa bandari ya Uturuki ameandika ujumbe wa Twitter akisema kwamba meli hiyo yenye urefu wa mita 173 ilikuwa imekwama kwenye bandari hiyo kuanzia Alhamisi jioni kutokana na hitilafu kwenye sehemu ya kupakia meli. Sehemu ya bahari kuelekea kwenye bandari hiyo ilifungwa kwa muda ili kuruhusu boti za uokoaji kusaidia kuondoa meli hiyo. Meli hiyo ina bendera ya Panama na imeondolewa sehemu ilikuwa imekwama. Iliondoka bandari ya Chornomorsk nchini Ukraine ikiwa imebeba nafaka kufuatia makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa ya kusafirisha nafaka kutoka Ukraine. Na watu 1200 wamefariki kutokana na mafuriko nchini Pakistan, huku familia kadhaa zikiwa katika hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji chafu na kukosa makao. Maafisa wa Pakistan wameonya watu wanaoishi katika kusini mwa jimbo la Sindh kuondoka na kuhamia sehemu salama kabla ya mafuriko kuingia makao yao baada ya mto Indus kufurika. Mafuriko yanatarajiwa kutokea eneo hilo wiki hii. Wakazi wa mji wa Shahdadkot, ambapo tayari mafuriko yameingia katika makao ya watu, wameanza kuhama. Sindh ilikuwa sehemu yenye joto la juu zaidi nchini Pakistan mnamo mwezi Mei, lakini sasa kuna mafuriko ambayo yamesababisha mlipuko wa magonjwa yatokanayo na maji chafu.
Naam, tunafuatilia kwa karibu kuhusu kupingwa kwa uchaguzi mkuu nchini Kenya ambapo matokeo yake yatatolewa siku ya Jumatatu na mahakama. Tupo live kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, bila kusahau Facebook na YouTube. Tutarejea baada ya tangazo. Sondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, ambapo leo katika sehemu yetu ya pili, kama ujuavyo, ni siku ya Ijumaa na tunakuwa na yale makala ya michezo. Basi tukuletea taarifa za michezo kwa yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Lakini kama kawaida tena siku ya Jumatatu tunakuwa na makala ya michezo. Kaa tayari katika weekend hii wana sport wetu watakuwa wakipekua pekua katika viwanja vya michezo kuangalia nini kinaendelea, na siku ya Jumatatu pia tutakuwa hapa tukikupasha. Tutarejea.
Unaendelea kutazama matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na hivi sasa tuelekee Uganda ambapo Bobi Wine anatarajia kwamba filamu yake mpya itavutia hali ya kisiasa nchini Uganda. Documentary ya Bobi Wine yenye kichwa cha habari Ghetto President inaonyesha kipindi cha mpito cha Wine kutoka kuwa mwanamuziki maarufu wa mitindo ya reggae na kuwa mgombea urais wa Uganda. Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu alikuwa mpinzani mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2021 wa rais aliyoko madarakani kwa muda mrefu nchini Uganda, Yoweri Museveni, aliyeshinda kwa asilimia 58 ya kura.
I had always wanted things to change.
Siku zote nilitaka mambo yabadilike, na hata katika muziki wangu nilikuwa nikiimba kuhusu mabadiliko chanya, mabadiliko ya tabia, fikra, ukimwi, usafi wa mazingira na haya yote. Lakini miaka 15 iliyopita nilishambuliwa na maafisa wa usalama na kupigwa kwa sababu tu nilikuwa na gari zuri na wasichana walikuwa wakinitumia ujumbe na mabusu. Basi alinipiga makofi na kuniuliza kwa nini najionyesha. Hilo lilinipa changamoto ya kukumbuka kuwa watu wengi sana wamepitia jambo lile lile na bado walikuwa wanapitia jambo hili. Lakini nilijistarehesha kiudanganyifu nikidhani niko salama. Hapo ndipo nilipogundua kuwa hakuna aliye salama kutokana na vita hivi. Hapo ndipo nilipobadilisha mashairi yangu ya muziki. Hata hivyo, baada ya miaka 10 mingine ya kuimba muziki chanya na unaozingatia siasa, bado mambo hayakubadilika sana. Kwa hiyo niliamua kuingia katika siasa ili kuona kwamba hii kweli inabadilika.
Deceitfully comfortable, thinking that I am safe. That's when I realized that nobody is safe from misrule. That's when I
Naam, mwanaume mmoja aliyezuiliwa Alhamisi usiku baada ya kumwelekezea bunduki makamu wa rais wa Argentina Cristina Fernandez katika kile Rais Alberto Fernandez alichokiita jaribio la mauaji. Mwanaume mmoja alinyoshea bunduki kichwani na kutaka kufyatua risasi, rais alisema katika matangazo ya taifa. Mwanaume huyo ambaye hajatambulishwa alikamatwa sekunde chache tu baada ya tukio hilo kutokea. Wafuasi waliokuwa wamezunguka mtu huyo walionekana kushtuka kwa kile kilichokuwa kinatokea huko Recoleta, eneo jirani la mji mkuu wa Argentina. Maafisa wa usalama wamesema mtuhumiwa alikamatwa, lakini hawajatoa taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo. Mawaziri wa Rais Alberto Fernandez walitokea katika televisheni ya taifa wakitoa wito kwa sekta zote kulaani tukio hilo. Wafuasi wa makamu ya rais walianza kukusanyika katika mitaa mbalimbali kuzunguka nyumba yake tangu wiki iliyopita, wakati mwendesha mashtaka alipotaka kutolewa hukumu ya miaka 12 kwa Fernandez katika kesi inayohusiana na rushwa kwa kazi za umma. Fernandez ambaye hana uhusiano na rais wa sasa alikuwa rais mwaka 2007 hadi 2015. Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na bado tuna mengi ya kukuarifu. Tuangalie taarifa nyingine ambapo mataifa ya Africa yameombwa yaweke mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanatishia miji mikuu barani humo. Haya yamesemwa na Rais Gabon Ali Bongo kwenye kongamano la tatu la hali ya hewa la Africa kwenye mji mkuu wa taifa hilo wa Libreville. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, Bongo ameongeza kusema kwamba maafisa wa Africa pamoja na wataalamu wengine wanahitaji kupaza sauti zao wakati wa kongamano la 27 la Umoja wa Mataifa litakalofanyika Misri mwezi Novemba. Kongamano la wiki moja la Gabon limewaleta pamoja zaidi ya maafisa 1,000 wa serikali pamoja na wadau mbalimbali na wengine wa mabadiliko ya hali ya hewa. Kongamano hilo linafanyika wakati Africa inakabiliana na majanga kadhaa ya mazingira kama vile ukame kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki na pembe ya Africa, dhoruba ya mchanga pamoja na joto kupita kiasi kwenye eneo la Sahel pamoja na mafuriko na vimbunga vingine katikati, kusini na magharibi mwa Africa.
Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Salma Mohamed. Mombasa imepata gavana mpya baada ya uchaguzi uliokuwa umeahirishwa kukamilika. Wakazi wa mji huo wa kitalii wameangazia mambo muhimu ambayo wangetaka gavana wao mpya aishughulikie kwa haraka.
Inasikitisha kwamba Mombasa ni safi barabara kuu peke yake, lakini zile sehemu wanazoishi watu ni chafu. Manzi wamejaa, miozo imejaa, maji machafu yamejaa, mbu wamejaa. Kwa hivyo naomba gavana mpya aliyeingia Abdulswamad Sharif Nassir Alishughulikie hili jambo.
Jambo la kwanza, madaktari kulipwa. Jambo la pili, wafanyikazi ambao wanatuhudumikia sisi ndio wapate kufanya nguvu za kufanya kazi kule kaunti wapate kulipwa. Jambo la tatu, takataka za mitaa, mashimo, sewage huku kwetu hakukaliki kwa harufu mbovu za mavi mpaka twa wagonjwa kila siku. Gavana azifanye.
Mi ningependa hasa kwa haraka gavana wetu ashughulikie hasa vijana, kwa sababu vijana wengi tumezunguka tu sana, tunakosa ajira. Hasa kazi zetu hasa ni hizi kazi za kutumia kifua. Hata akitununulia hata kama ni washing machine, tunaweza tukaosha magari, tukafanya kila kitu. Kwa hiyo akishughulikia mambo kama vijana hivi na mambo ya skuli, hiyo itakuwa ni mradi ya maana sana.
Yeye alikuwa MP wetu kwa miaka 10 iliyopita, lakini barabara zetu zimezorota, hazikurekebishwa kivovote. Kama nyinyi wenyewe mnavyoona hapa tunaposimama vile kulivyo, na ukiangalia barabara zingine zote within Old Town zote ziko very poor, very very poor. Kwa hivyo kitu cha kwanza angazie ni barabara, manake barabara ndo means of transport, ndo yenye kuleta mizigo Old Town, ndo yenye kufanya kila kitu Old Town.
Kama sisi Old Town, nyumba zetu hizi zimekuwa every time tumekuwa tukisumbuliwa na mambo ya sewage. Watu wanajenga majumba, wana connect kwenye direct kwenye hiyo pipe ya sewage inayokwenda, nothing is going out. Na ofisi zote za serikali za Mombasa ziko hapa ndani ya Old Town area. Sasa kama jambo kama hilo yafaa walishughulikie na waliangazie kwa kina, kwa sababu hiyo jambo linadhuru watu wakaazi, linadhuru pia, lina affect mpaka hii mambo ya tourism. Maanake tuko na Fort Jesus, tuko na many resources ambazo ziko hapa Old Town. Sasa watu wanaotoka nje kama tourism wanaokuja wakiona environment iko kama hivyo, is not good for them na sisi kwetu pia.
Na afya muhimu sana. Kama Makadara wafaa watuwekee ma specialist kama gyno, pediatrician, yani daktari wa watoto, daktari wa wanawake special ambao tuweza kupata huduma bila kwenda hospitali za private.
Maji, hatuna maji ya kutosha Mombasa, watu wanaongezeka, kizazi kinapanuka, lakini hatuna maji. Kwa hivyo kuna haja kubwa serikali ya kaunti ya Mombasa ilishughulikie hili jambo ili tuweze kulizika katika kaburi la sahau.
Haya, tuko karibu kutamatisha matangazo yetu, lakini ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi nampisha Idi Ligongo atuletee habari za michezo kutoka studio zetu.
Tunaanzia nchini Uingereza ambapo timu za ligi ya nchini humo zinaonekana kutumia gharama kubwa zaidi za usajili barani Ulaya, wakati soko la usajili likirejea taratibu baada ya kumalizika kwa janga la COVID-19. Timu mbalimbali zimeanza kufanya usajili wa gharama, wakati Arsenal ikionekana kuongoza mwanzoni mwa kipindi cha usajili baada ya kuwasajili Gabriel Jesus na Oleksandr Zinchenko kutoka Manchester City. Kwa sasa timu hii imeachwa nyuma. Mikataba mikubwa iliyoingia Chelsea kwa wachezaji Marc Cucurella na Wesley Fofana imepeleka Chelsea kuwa klabu inayotumia gharama kubwa msimu huu wa joto. Katika sehemu nyingine ya jedwali, mabingwa wa EPL Man City imefanya usajili wa gharama pia kwa msimu huu. Leicester City yenyewe ndiyo imefanya usajili nafuu kuliko timu yoyote katika EPL. Serikali ya kimapinduzi ya Guinea imeliambia shirikisho la soka barani Africa CAF kwamba itakamilisha ratiba ya kuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON kwa mwaka 2025. CAF imepeleka timu ya kufanya tathmini kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi juu ya maendeleo ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo. Kanali Mamady Doumbouya ambaye amejiteua mwenyewe kuwa rais baada ya mapinduzi ya Septemba 21 alikutana na wanaofanya tathmini siku ya Ijumaa. Timu ya CAF imeondoa uwezekano wa kuahirisha michuano ya 2025 mpaka 2026, amesema. Kuwa mwenyeji wa michuano hiyo mikubwa imekuwa changamoto kubwa kwa Guinea ambayo inakabiliwa na kutokuwepo na miundombinu mizuri ya michezo na usafiri. Mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Morocco Walid Regragui ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ikiwa imesalia miezi mitatu kuanza kwa kombe la dunia 2022.
Limetangaza shirikisho la soka la Morocco siku ya Jumatano. Akiwa na umri wa miaka 46, anachukua mikoba ya Franco Bosnian Vahid Halilhodzic ambaye alifukuzwa mwezi Agosti kwa sababu ya kuwa na maoni tofauti kuhusiana na operesheni kuelekea kuanza kwa kombe la dunia hapo Novemba 20. Regragui alizaliwa kusini mwa jiji la Paris na kucheza kama mlinzi katika klabu mbalimbali na timu ya taifa. Na Ciryl Gane atakuwa na uzito mdogo zaidi pale atakapoingia ulingoni hapo kesho, kwa mujibu wa vipimo. Bingwa huyo wa zamani wa uzito wa juu katika mchezo wa kupigana kwa kutumia mbinu mbalimbali za kupigana alikuwa na uzito wa pauni 247 leo hii katika upimaji uzito uliofanyika Paris, akiwa ni mwepesi zaidi ya mpinzani wake Tai Tuivasa ambaye alikutwa akiwa na pauni 266 ikiwa ni uzito wa mwisho. Hili si jambo geni kwa Gane ambaye alikuwa na uzito wa pauni 247 katika pambano lake la tatu mfululizo. Gane anaingia ulingoni kesho akiwa nambari 3 ya orodha ya wapiganaji wa uzito wa juu katika mchezo wa MMA duniani, huku Tuivasa akiwa nyuma kwa nafasi 2 na yupo nafasi ya 5. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinatupeleka mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo. Na miongoni mwa habari ambazo tayari tumekwisha kukuletea ni pamoja na maafisa wa serikali ya kieneo wanahangaika kuwafikia dazani za watoto wahamiaji ambao wako peke yao baada ya polisi wa Houston kuwa na wasiwasi kuhusu mwenendo wa watoto wa wahamiaji ambao wameripotiwa kupotea katika mji wa Texas. Lakini mwanaume mmoja aliyezuiliwa Alhamisi usiku baada ya kumwelekezea bunduki makamu wa rais wa Argentina Cristina Fernandez katika kile Rais Alberto Fernandez alichokiita jaribio la mauaji. Mwanaume mmoja alimnyoshea bunduki kichwani na kutaka kufyatua risasi, rais alisema katika matangazo ya taifa. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kualika uendelee kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo hivi leo katika kipindi chetu cha Live Talk kwa mwenzangu Mkamiti Kibayasi na Idi Ligongo wanazungumzia kuhusu masuala ya tozo Afrika Mashariki. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni, lakini vipindi vingine vya redio pia. Nikutakia weekend njema, tuonane tena Jumatatu panapo majaliwa.